Nikamwambia yeye, hawa watu ya Bonde la Ufa waliamini sisi, wakatupatia kura kwa sababu walikuwa na matumaini ya kwamba tukipata kura kuna yale tutatekeleza. Watu ya mlima walitupatia kura, kuna maneno yao. Hata tukiendelea kusaidia wengine, pia tuangalie hawa watu walitusaidia. Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. Mimi nikaambiwa huyu kiongozi ameanza kukutana na Raila usiku. Sikuamini, nikauliza yeye akaruka. Mimi? Ah, bana, hakuna kitu kama hiyo. Askari wananiambia hii mtu yako iko mkutano nafanya na huyu mzee. Nikaanza kumuuliza, anaruka. Ananidanganya, hakuna. Ninaona ameanza kuondokea sisi pole pole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi. Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikashika yeye red handed akiwa na mzee. Hakuwa anajua nitakuja usiku. Sasa unajua pale sifungiwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pop, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia wewe si uliniambia muongee, na nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakashifu Uhuru. Akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema? Akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru, tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia. Ndio nilikuja Kericho, saa ile nilianza kuona watu wangu wa Rift Valley wamewachwa nje. Niliongea nikiwa Kericho. Nikasema hii serikali tulikuwa na makubaliano na kila jamii ili invest kwa hii serikali. Kwa hivyo lazima watu wapate haki yao. Nikasema hao watu ya Kericho na watu ya Bomet wako na shares kwa hii serikali, wali invest, lazima pia wavune, kwa sababu ukipanda lazima ufanye nini? Nikaenda Kapsabet nikasema the same. Sasa waliposhikana na Raila na ODM akanigeuka. Oh, hiyo mazungumzo is primitive, is retrogressive. What kind of talk is that? Na tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba mimi nimsaidie kuongoza Kenya, at the same time nichunge ile watu walitusaidia. Sina kuwaga namna hiyo, hata kwa boma sina kuwaga namna hiyo. So kuanza kushikana na watu ya ODM akaanza kunigeuka, akaendelea, akaanza akienda kwa Wajaluo ananitusi. Sasa nikauliza huyu mtu alikuwa anasema Uhuru alirogwa, kwani hata yeye amerogwa? Hii ni mambo gani ameanza kuongea? Akitaka kufurahisha wale watu ya Nyanza anatukana mimi. Nikamwambia okay sawa, tukaendelea tukaendelea. Mambo yote ya Rift Valley ikakwama. Mabarabara hakuna kitu tunaendelea. Stima hakuna, maji hakuna, mashule hakuna, kutembelea hao hakuna. Nikamuuliza rais, hii watu ya Rift Valley for 9 years waliunga wewe mkono, wakijua siku moja ukiwa rais utawasaidia. Siku ulikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years ukahangaika, walikuvumilia. Ukakuja kwetu mlimani 5 years hukuenda Rift Valley, na wakakuwa watu wavumilivu zaidi, wakasema okay, vile mtoto wetu amepata shida, wacha tumvumilie apate kazi ya urais akuje atusaidie. Sasa nikamuuliza hii watu na walikuvumilia miaka 5 ukitafuta uongozi na umepata, si tuangalie tafadhali hii mambo yao kidogo kidogo ya barabara, stima, nini, si tufanye? Akasema hapana, wacha kwanza nisaidiane na watu ya ODM kwanza. Najua mimi najipanga mbele. Sasa nikamwambia unajipanga nini na tayari tumeingia na kura yako na yangu imetosha. Hii ingine unaenda kutafuta ni sawa, lakini ni ya nini? What for? Tukaendelea.
Nilipoona anaanza kupotea, nikamuuliza rais, mimi nilikuwa naona wewe kama ni mtu mwerevu. Mimi nashindwa wewe. Unawacha kura milioni 6 unaenda kutafuta milioni 1.5. Niliuliza yeye swali. Saa ile niliona vile anapelekana na Raila na ameanza kutenga mimi na mlima. Nikamwambia kikwetu iko msemo ya kwamba huwezi wacha ile kitu umeshika kwa mkono unaenda msituni kuwinda. Unachunga ile iko kwa mkono. Nikamwambia hii mlima rais ilikupenda na ilikusaidia. Usisaliti hii watu ya mlima. Watakuchukia. Na hii watu ya mlima hawataki usaliti. Siku ile waliona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, walikuonea huruma, wakasema watasimama na wewe. Tafadhali nakuomba, wewe uliingia kwa sababu watu wangu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti watakuchukia mara 100. Tafadhali wachana na hii maneno. Hata kama unataka hii kura ya ODM tafuta tu, lakini hapana kosana na yule. Tukaongea, nikaona haelewi, nikamtafutia mfano ingine. Nikamwambia ile mama ulioa mumezaa watoto naye, hata ukipata msichana mdogo mrembo na ile mama amezeeka na iko na watoto mlizaa na yeye, hapana fukuza hiyo mama, bembeleza yeye akubali uwe ile mwingine, ukae na wote wawili. Lakini yule mumezaa naye huyo ndio ya maana. Huyu mwingine amekuja kwa sababu uko na mali, na hii mali mumetafuta na yule mama ya zamani. Nikaona pia haelewi, kichwa imefura, pesa na power. Nikamketisha chini, nikamwambia mimi naona wewe unaanza kupotea. Kwani kwa hii jamii ya Wakalenjin hakuna wazee? Mbona hukai na wazee? Si iko akina Franklin Bett, iko Henry Kosgei, iko Elijah Subeyo, iko wazee. Mbona unatembea na hii watoto akina Sudi na akina Murkomen, vijana? Na mimi naona wamekupoteza na hii akina Aaron Cheruiyot. Hii vijana naona watakuweka kwa shimo. Na wewe utapata shida. Ah bana, mimi niko na experience ya 35 years. Wewe ulichaguliwa juzi unaanza kuniambia nini? Nikamwambia kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2. Akina Sudi mtu ya standard 2, Faruku mtu ya standard 6. Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo. Tuko kwa shimo, hatuko kwa shimo? Nilimwambia, nikamwambia rais, Wakenya walikuamini. Ulipendwa kwa hii Kenya. Imekuwaje mwaka 2 watu wanasema utoke, Ruto must go. Please, tafadhali nakuomba kama naibu wako na kama rafiki wako, hii vijana wachana na hao, tembea na wazee. Nikamwambia tafuta Bishop Silas Yego akushauri. Akasema hapana, mimi huwezi kunichagulia wewe, kwanza maneno ya Wakale wachana naye, uelewi. Okay. Tukaendelea, wizi imeanza, kila kitu kuiba, kupora mali ya Kenya. Ai, nikamwambia rais, si Kenya hii itakwisha? Akasema hapana, hawezi kuisha. Kenyatta alikula haikukwisha, Moi alikula haikukwisha, Kibaki alikula, hata sisi wacha tukule. Akasema ai. Akasema wewe Riggy G, wacha maneno mingi, wewe kuja tukule bana. Wacha kelele. Namwambia ai, sasa watu wamelalamika na mimi naona tutaenda nyumbani. Akasema hapana. Nikamwambia hii watu ya mlima wameanza kupiga kelele na watafukuza wewe na mimi. Na mimi sitaki kufukuzwa. Hata hii Wakale watapiga kelele. Akasema wacha na hii Wakale, hawa ni watu wangu, watafanya vile mimi nataka. Okay. Kamwambia mambo ya Wakale sijui sana, lakini hapa mlimani iko shida. Ndio nikaenda nikaanza sasa, nilimuongelesha akakataa kusikia. Nikaanza kupinga yeye ndani ya serikali kwa cabinet. Alileta finance bill 2024, nikamwambia bana, watu hawataki, wachana naye. Akaleta shida, akapitisha kwa nguvu, ikakataliwa.
Tulipokosana kabisa hii maneno ya Gen Z, walipoamua kuua hii watoto, nikamwambia rais, si wewe ni Mkristo, si wewe ni mzazi? Sasa hii watoto ati wamekuweka kwa jeneza, hata wakiweka kwa jeneza kwani umekufa? Oh, kwa nini wanachora mimi naweka mimi kwa jeneza? Nikamwambia hiyo ni mambo kidogo rais, si ni watoto tu, wachana na hawa. Akaamua kuua hii watoto. Ai, nikamwambia mimi siwezi. Mimi one, ni bwana ya pastor. Number 2, mimi ni Mkristo. Number 3, mimi ni mzee. Number 4, mimi niko na watoto ya rika hii. Hii maneno ya kuua watu mimi rais siwezi. Akaambiana waue watoto na Kindiki. Nikaita Kindiki. Nikamuuliza, wewe mbona unakubali kuua watoto? Alikuwa CS Interior. Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii. Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu. Sasa nikamwambia Kindiki, tafadhali please. So mambo ikaenda imeharibika. Mimi nikaenda, siku alikuwa hapa amekaliwa na Uhuru. Nikauliza, nikaambia Wakikuyu hapa, sisi ni jamii ya heshima. Tusiruke hii mtu, tusimdhulumu. Hata kama wamekosana na Uhuru, sisi kama jamii hatujakosana na yeye. Na tukimruka vile Uhuru anasema, tutaaibika. Na hakuna mtu atatuamini milele. Mimi nikasimama na yeye. Nikateswa na serikali ya Uhuru. Wakafunga mali yangu yote. Nikatafutiwa makesi ya uongo, nikawekelewa, nikafungwa. Nikafungiwa biashara zangu zote, nikateswa for 3 years. Nikasimama na William Ruto. Nikasema mimi nitasimama na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Nikasimama na yeye. Na kama ningemwacha hangekuwa president leo. Lakini mimi ni mwanaume, nikasema siwachi yeye. Kwa sababu ya heshima ya jamii, sikutaka jamii yangu iaibike. Mimi nikauliza Wakikuyu, huyu Ruto alipata Uhuru amelaliwa na chui, akatoa chui juu yake. Hatuwezi chukua hiyo chui tumulalishe na yeye, ni makosa. Wakikuyu wakanisikiza, walinisikiza. Sasa yeye tulipoingia, mimi nilimtoa kwa chui, akachukua ile chui akaniwekelea. Sasa watu hapa wakamuogopa sana. Watu hapa Wakikuyu wanamuogopa, wanasema huyu si mtu, ni mnyama, mtu ambaye anaweza saidiwa na watu kama ako kwa shida. Siku alikuwa ananisumbua hapo mwisho, wazee wa kanisa wakakuja kuniona, wakasema, Mabishop, kuliko utolewe, si uombe huyu mtu msamaha. Nikauliza, sasa nitaomba msamaha na sijakosa? Mabishop wakaniambia, ndio tujue kama huyu mtu ni Mkristo ya ukweli, hata kama hujakosa, omba msamaha. Asipokusamehea na umeomba msamaha, tumejua yeye ni Mkristo bonoko na alikuwa anajifanya mtu ya Biblia na si Mkristo. Nikakataa. Nikasema siwezi omba msamaha. Wakakuja kwa Reverend Dorcas, wakaconvince yeye, wakakuja wakanisomea Biblia, wakasema tu wacha tujaribu hii mtu kama ni Mkristo, hata kama hujakosa omba msamaha. Nikiwa na roho mzito sana, nikaenda kanisani, kasema, Rais, kama nimekukosea nisamehe, kama bibi yangu amekukosea nisamehe. Akaendelea kutupiga. Wakristo wote ndio walijua alikuwa Mkristo bonoko. Aliponifukuza watu hapa wakanyamaza, hawakutoa fujo. Niliwaambia wasitoe, wasipige kelele, wakanyamaza, wakakasirika. Nikaambia mkikasirika mnaanza kuiba nyimbo. Nyimbo zikaanza kila mahali, watu wakilalamika.
Juu ya hiyo sasa, ile kitu ilikasirisha watu zaidi, alianza kufuata watoto wangu. Watoto wangu nilikuwa nimewekea biashara kwa ofisi, akatuma askari akawafukuza. Watoto vijana, vijana walimpigia kura, walimsaidia, akawafukuza kwa ofisi, wakarudi kwa nyumba. Kutoka hapo akanipangia vita ya mwili. Kila pahali nikienda anatuma polisi na wakora kunipiga. Akanifuata mpaka kanisani, ndani ya kanisa akanipiga kanisa ya PCEA pale inaitwa Mwiki, akanifuata kanisa ya Kariobangi pale kanisa naitwa Mwiki, akatuma polisi kuniua. Mungu akanisaidia, polisi wakafika pale, watu wakaomba, akachanganyikiwa. Mimi nikahepa. Sasa watu hapa wananyamaza tu. Sasa wakaanza kusema, oh, Moi alitesa sisi 24 years, huyu sasa ametutesa. Naona hii jamii ya Kalenjin hapana watu wazuri. So mimi nikaketisha wazee nikamwambia, hapana, msilaumu jamii ya Wakalenjin. Mimi najua hiyo jamii walitupatia kura ni watu wazuri na wanaumia vile mnaumia. Tafadhali musibebeshe makosa ya William Ruto kwa jamii ya Wakalenjin. Kutoka hapo, kitu imenisaidia kwa hii Wakikuyu sasa ni Wakipsigis. Mumenisaidia sana sana, mumefanya kazi yako imekuwa rahisi. Siku nimesimamisha mtu Emurua Dikirr, mkapigia kura 10,800. Wakikuyu wakasema kumbe hii Wakalenjin watu wazuri. Akasema hapana, hii ni Wakipsigis.